Mtazamaji wa Daily News Digital, ni katika banda la Property International. Hapa wanasherehekea miaka 10 wakiwa na Julius Charles. Yeye anasema yuko nao kwa kipindi cha miaka 6 sasa akiwa kama balozi wao. Hebu tuzungumze naye katika ubalozi huo. Yeye labda amewafanikisha hawa kuendeleza biashara yao kwa kiwango gani? Karibu Julius.
Asante sana. Ndio. Kwanza napenda kumshukuru Mungu, pia napenda kuwashukuru Property International Limited kwa kutimiza mwaka wa 10 katika biashara zetu za uuzaji wa viwanja na pia na ukopeshaji wa viwanja. Kwa mimi nilichokifanya kama balozi nafanya kazi ya kuhamasisha watu. Kuhamasisha watu kwa maana kwamba kuweza kuwatoa barabarani na kuwaingiza ndani ili wakachukue fursa ambazo ziko ndani, na fursa zenyewe ni viwanja. Yeah.
Sasa labda unaweza kujivunia nini katika kipindi cha miaka 6? Biashara imekuwa ama?
Kampuni inakuwa kwa kasi kwa sababu wateja ni wengi sana na watu ambao wanauhitaji maeneo wanazidi kuongezeka kila siku. Kwa hiyo Property inachokifanya inaandaa maeneo mengi, wanayakata kwa vipimo maalum ili kuweza kuhakikisha kila Mtanzania anamiliki kiwanja.
Na katika maonyesho haya hasa ni kipi hasa unawaambia wanaopita hapa maeneo haya?
Ndio. Mimi ningependa kuambia tu watu wanakuja Sabasaba maonyesho, haya ni maonyesho mengine leo hii tuko hapa Sabasaba, na wakaribisha hapa bandani kwetu Property International Limited waje kujipatia viwanja kwa bei nafuu. Na vile vile sasa hivi tuna ofa ya Sabasaba. Kila msimu wa Sabasaba tunakuwa na ofa ya kutoa mkopo wa miezi 18. Maanake ukija kutaka kiwanja tunakupatia, unalipa 20%, 80% unalipa ndani ya miezi 18 ambayo ni mwaka mmoja na nusu.
Hebu mwambie mtazamaji urefu wako uko vipi?
Mimi na urefu wa futi 7.5.
Futi 7.5.
Futi 7.5. Nafikiri hapa kama unavyonikuta nimekuwa kivutio kikubwa kwa baadhi ya watu wanaopita.
Aha.
Na pia imekuwa chachu kubwa wao kuvutika na mimi na kuweza kuwaingiza ndani kwenda kujipatia viwanja.
Kitanda unachokilalia sasa futi ngapi?
Kitanda ni special order, ni 8 kwa 6.
8 kwa 6.
Ya nimechongesha.
Aha. Mtazamaji wa Daily News Digital, umemsikia Julius Charles anasema analia kitanda cha 8 kwa 6. Nadhani unaelewa ni kwa kiwango gani urefu wake unamsababishia kulalia kitanda hicho. Daily News Digital hatuna la ziada kutoka hapa katika kuzungumza na Julius Charles. Karibu endelee kuwa nasi katika vipindi vingine vijavyo. Asante.